Unahisi ni kitu gani ambacho kimekufa? Kwa sababu tumeshawahi kuwa na Miss Grand wengine, lakini historia ambayo umeandika wewe ni historia mpya kwetu sisi kama Watanzania. Kwanza tunajivunia sana kuwa na wewe. And unahisi ni kitu gani kimekufanya Beatrice Alex kuweza kufanikisha hilo swala? Yaani wewe kuwa Beatrice Alex Miss Grand International fifth runner up, ni kitu gani kimesababisha mpaka upate nafasi?
Kwanza kabisa, I have a great team. Yani that's number one thing I will advise msichana yote anataka kushiriki kwenye mashindano ya urembo. Lakini pia baada ya kuwa na great team, hapo ndo mtashauriana mfanye nini, mfanye kwa wakati gani, mfanye saa ngapi. Yani have the right people in your team. Vitu vingi vinakuwa rahisi sana endapo unakuwa na watu sahihi kukushauri. Kuna vitu vingine very minor, like kwani umechanganya labda lace accessories tofauti na viatu. That's a very minor thing, lakini kuna watu wanazingatia. Ila kama niko peke yangu probably sita notice, lakini akiwepo mtu mwingine anasema hivi na hiki hakiko sawa. I think ni kitu ambacho kimeweza kunisaidia mimi kuwa who I am today. And imagine my team, tuenda nao Thailand. They were there for me. Siku feel like I'm alone. Niko nime labda let's say Miss Grand, tulikuwa tunafanya rehearsal sometimes mpaka saa 8 usiku. And I'm like, sina hichi kitu afu kinahitajika asubuhi. Wataamka usiku, they'll be there for me, watakuja kambi. Like yani I think that's the rest, just be disciplined. Jua ndoto yako alafu chase it. Sometimes kuna watu watakwambia maybe you don't fit, we don't think you deserve that, but if you're sure this is what I'm gonna do, just stick on that, just do it. Sometimes unajua Mwenyezi Mungu ataruhusu watu waongee and then to teach you like you have kupitia hapa kuwa hapa. So
Okay, so ukipewa nafasi ya kurudi mwaka jana ushiriki tena, yani mwaka ujirudie mwaka jana ushiriki tena, unahisi ni kitu gani cha msingi ambacho maybe ukikifanya mwaka jana ungetamani hata mshiriki ambaye sasa hivi yupo anayeshiriki, anaye mpango wa kushiriki Miss Grand au mashindano mengine ungekizingatia zaidi?
Ninadhani ningepata nafasi ya kushiriki tena upya, hata kama labda let's say in the near future, inshallah Mwenyezi Mungu kama amepanga, 'cause never say never. Still ningefanya every single thing that I did. Sema tu this time ningeweka a little bit bigger budget for the competition. I thought I had enough budget, but it turns out it wasn't enough.
Na mshindi ambaye anakushinda mwaka huu, ni kitu gani ambacho anatakiwa akijue wakati anaingia kwenye hii stage ambayo wewe tayari ushaipita na unaimalizia?
There's a lot to expect and there's a lot of things that people expect from you. But at the end of the day, you know who you are, you know why you want this crown, you know what's pushing you to get this. Kwa hiyo at the end of the day, be yourself. Be any, sijui hata niwaelezeaje. Kwa sababu ngoja nichukulie mfano our national director Nazimizi Mdogo. Yaani watu walikuwa wanasema Nazimizi ni mkorofi, utaweza kuishi naye? Alafu tena kwake watu walikuwa wanasema utaweza yes. So there's like, lakini inafika point mnakaa mnazungumza na yule msichana mpaka saa 8 usiku ananipigia and I'm like,
Mbona tunaishi?
Like sijui yeye upande wake, but on my side I'm like, nilikuwa najua this will be the longest year of my reign, and unfortunately this has to be the shortest. Like it's a blink of an eye.
Okay. Umevaa taji for a year na tumeona kuna namna limekupeleka sehemu kubwa sana. Kikawaida huwezi kufika mpaka uwe recognized kama nani, unajua. So ni mafanikio gani makubwa you're very proud of yourself that you've worked so hard last year and bahati nzuri umefanikiwa kupata taji na bahati nzuri mafanikio yapo. So ni kitu gani ambacho you're very grateful about this year kupitia taji lako?
Yani I can get into rooms that I never imagined I will one day. Yani kuna sehemu nafika and I'm like, how did I get here? Like, do I even belong here? Like, so this crown has done a lot for me. Kwa kuna nafasi ambazo nikipa don't take for granted. Watu ambao nakutana nao, watu ambao wananipa opportunities, like people mentioning my names in rooms of opportunities, and I'm like, Is this really happening? Kwa I think nimepata vitu vingine vingi ambavyo watu wanavijua na ambavyo hawavijui, lakini as a person I'm not taking that for granted. And this crown has done a lot for me and I'm super grateful for it.